Sitaki, nishakwambia sitaki kupa namba, kwani lazima? Si nishakwambia jibu ushalipata, achana na mimi basi. Wewe vipi? Unataka namba simu yani siwezi kukupa namba ya simu. Vipi unalazimisha namba? Sitaki kukupa namba. Hautakiwi, siwezi kukupa namba.
Wewe mlimbwende.
Wewe vipi?
Oya. Wewe msisteri. Kwa sababu wewe mlimbwende basi unajikuta keki. Kama vile una Bluetooth. Unajiona wewe kila kitu unajifanya sukari.
Ndio, mimi ndo kila kitu.
Maandazi.
Samahani, salio lako halitoshi kupiga simu. Tafadhali ongeza salio na ujaribu tena.
Wewe sasa mimi ndo naondoka ujue.
Elekea?
Na babani hapa.
Pensikoni.
Eh.
Basi na mimi kanirushie kifurushi basi.
Basi umetoka huko lakini namba si ile lakini.
Namba hii, hapana, na namba mpya ndo naitumia.
Basi umebadilisha namba. Fasta basi niondoke ujue.
07 88
Endelea kutaja hivyo hivyo. Subiri.
82 46.
Wewe. Futa namba hiyo. Futa namba hiyo. Oya, futa namba hiyo. Unaona chukua namba mtu bila mwenyewe kuruhusu. Wewe mwanangu ishia hivyo hivyo na simu upati. Unashindwa kuomba namba mtoto wa kiume mwanangu.
Sister vipi?
Wewe tulia hapo, tulia hapo.
Bro, vipi tena mbona hivyo?
Huyu sister anazingua. Huyu anazingua na kama bwana bwana zake hapa.
Vipi?
Kaniagiza kifurushi hapa sasa hivi.
Eh.
Mimi naandika namba huko kwa mshikaji upo nyuma hapo.
Eh.
Kuna jamaa andika namba, huyu ndo anaita bwana, wewe unaita bwana zako, si ndio eh?
Mimi namjua ni nani kwanza? Mimi si
Kuna jamaa mmoja alikuwa anaandika namba ya simu mwenye kofia kofia kama uyoga hivi.
Aha, yule jamaa ananiita mimi maandazi. Na leo nimekukomesha afadhali.
Simu umeona hii?
Kuita maandazi.
Simu hii sirudishi.
Ananiita mimi